Na mtazamaji, hii leo ilikuwa siku ya aina yake katika kanisa la Kianglikana la Emmanuel mjini Kikuyu, ambapo wanandoa wawili wanaoishi na ulemavu wa kusikia na kuzungumza walifunga pingu za maisha.
Na harusi hiyo imetoa mtazamo mpya kuhusu watu walioumbwa tofauti.
Moses Waweru ameandaa taarifa ifuatayo.
I used to dream about a day when I'll do my wedding, and I will pray about it, asking God to help me so that I have my wedding.
Kipendacho moyo huwa dawa, na ni jambo la furaha kubwa ndoto ya utotoni inapotimia. Hiyo ndiyo furaha ambayo ilitanda katika kanisa la ACK Emmanuel mjini Kikuyu, kaunti ya Kiambu, hii leo ikiwa ni siku ya harusi ya kipekee kati ya maharusi wawili ambao wote wanaishi na ulemavu wa kusikia na kuongea. Zipora na Dennis wameshinda changamoto zilizowakabili hadi siku ya leo ambapo wamefunga pingu za maisha kulingana na imani yao ya kanisa la Kianglikana.
Marriage certificate, it is a legal document.
Mipango ya harusi yao imesambaratika mara tatu hapo awali, lakini hawakufa moyo na kila mara walianza tena wakiwa na ari mpya.
We have been preparing for this wedding. We planned it like 3 times. We started in 2018. Situations were very difficult. It flopped. Again, in 2019, we did some preparations, but we failed. And then later on in 2020, it also failed. But in 2021, it has indeed succeeded.
Mipango ya harusi hii pia ilikuwa kibarua kweli, watafsiri wa ishara wakihitajika katika kila hatua.
We enrolled them in the committee. So as we communicated among ourselves, the interpreters were interpreting to the bride and the groom.
Nataka kuchallenge wachungaji wote, ni vizuri hata kusoma these sign languages kuweza ili kutumikia watu wote.
Safari ya ndoa ya wawili hao imevutia wengi kwenye jamii wanakoishi, huku ikitoa mtazamo mpya kuhusu watu wenye maumbile tofauti.
Mtu mwenye ni mlemavu sio kusema hajiwezi, kuna lile jambo anaweza kufanya. Kama huyu wamefanya harusi leo, he's a very good electrician. Zipi ni she's the best cook I have ever seen. Ni msichana haongei, lakini kupika kwake keki na vitu chakula lojolojo tamutamu anapika vizuri sana. Hao watu kuna kitu huyo mtu anaweza kufanya.
Baada ya siku ya harusi ya kufana, maharusi walijumuika na jamaa na marafiki kusherekea furaha yao, naye bi harusi akiwahakikishia kuwa ndoa yao itadumu.
Will be worried that the deaf will suffer their marriage. No, no, no. We are equal with the hearing people. And I will work hard to ensure that my marriage becomes successful. May God bless all of you. And I'm very happy that God came with us.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.
Naam, harusi imefana na maharusi pia nao hapo vizuri.
Wapo vizuri, umesikia bibi harusi anajua kupika.
Sema kitu na pia nimeona mtangazaji wetu wa ishara alikuwa miongoni wa wageni waalikwa.
Atatualika kwa bibi harusi tukale.
Sema kitu, kongole sana kwa kweli, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Unaweza mpenda yoyote na Mungu akiwaitikia tu mnaanza maisha yenu bila wasiwasi wote.